Kuwa mwazi. Ulishawahi kutazama mechi kisha usielewe kilichotokea? Yaani ukashindwa kujua kwa nini timu fulani imefungwa au kushinda?
Nafsi yako inakiri kipi?
Je, wajua tofauti ya mchambuzi na shabiki wa kawaida ni jinsi wanavyotazama mechi? Mchambuzi hutazama katika jicho la kiufundi huku shabiki wa kawaida hutazama mechi kishabiki zaidi. Leo nitakupa hatua 10 za kutazama mechi yoyote ile kiufundi. Kupitia hatua hizi, endelea kujipima ni hatua ipi huwa unairuka. Kumbuka lengo la SoccerData ni kutengeneza familia kubwa ya wachambuzi wale wanaojua sayansi ya mpira. Kazi yetu ni kumbadilisha shabiki lialia asiyejua lolote zaidi ya ushindi wa timu yake kuwa shabiki mwenye jicho la ufundi, ili hata siku akipewa nafasi ya kuendesha mpira wetu basi atakuwa na maamuzi ya kiufundi pia. Kupitia uchambuzi huu mwenyewe utaanza kujiona ni wapi unatakiwa kuweka nguvu zaidi, japo uwe na uwezo wa kujenga hoja unapokutana na wenzio kijiweni. Kama unajiona unajua kutazama mechi kiufundi, basi jiridhishe kwa kutazama uchambuzi huu. Na mwisho kabisa utaniambia kati ya hatua hizi ni ngapi tayari umeshazimudu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kwanza kabisa ujue mgawanyiko wa uwanja.
Kabla hujaenda kutazama mechi, kwanza unatakiwa ujue mchezo wenyewe kwa kulifahamu kiufundi eneo linalotumika kuchezea mchezo wenyewe kwa maana ya uwanja. Uwanja umegawanyika katika maeneo makuu matatu: kiulalo na kiwima. Kiulalo kuna ukanda wa kwanza ambao ni ukanda wa chini na wengine wanaita theluthi ya kwanza. Hapa ndipo hupatikana golikipa na safu yake ya ulinzi. Kisha kuna ukanda wa kati au ukanda wa pili au theluthi ya pili. Hapa ndipo kunapatikana viungo kuanzia wa ulinzi, box to box na kiungo wa kati. Mwisho kabisa kuna ukanda wa tatu ambao ni ukanda wa juu na wengine wanaita theluthi ya mwisho, yaani final third. Kiwima uwanja pia umegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kuna kanda mbili za pembeni, kulia na kushoto, lakini pia kuna ukanda wa kati. Huu ndio mgawanyiko mwepesi zaidi wa uwanja katika dunia hii ambapo mchezo wa soka unazidi kuwa sayansi ngumu. Kocha kama Pep Guardiola anaweza kugawanya uwanja hadi katika maeneo 18 ambapo kila eneo huwa na kazi yake kiufundi kuhakikisha wapinzani wanabanwa kila kona. Siku nyingine tutachambua maeneo hayo 18 kiufundi zaidi, lakini kwa leo chukua wazo hili kuwa mbinu za kila kocha huzingatia maeneo haya kikanda.
Lakini pili, unatakiwa kujua majina ya wachezaji wa timu zote au wale muhimu.
Ni rahisi sana kutazama mechi na kuelewa kama unajua baadhi ya wachezaji, sio tu kwa majina. Itafaa zaidi ukiwajua kwa sura na maumbo yao. Sio lazima uwajue wote, lakini unaweza kuwajua muhimu,
yani key players.
Kuna siri ya kuwajua key players. Je, wajua mbinu za makocha wote, yule mgeni na mwenyeji, huanzia kwa key players? Leo hii Man U wakikutana na PSG, cha kwanza Ten Hag atatazama jinsi ya kumzuia Messi, Mbappe na Neymar. Kumbuka, mpango kazi huwa ni kuzuia njia za mikimbio na pasi zao. Hivyo kitendo cha wewe kujua wachezaji muhimu kutakusaidia kuelewa mbinu za makocha wote kwa haraka zaidi. Hivyo hutotumia dakika nyingi kuanza kujua ubora na udhaifu wa pande zote mbili.
Kuwa mkweli, huwa unazingatia hatua hii? Tatu, tazama jinsi timu zote zinavyoanzisha mpira kutoka kwa golikipa wake.
Kwa kizungu wanaita build up. Ni miongoni mwa hatua muhimu sana kwa jicho la kiufundi. Hii ndio hatua ambayo kama mtazamaji unatakiwa kujiuliza swali kuu moja.
Kwa nini?
Yanga walipokuwa ugenini dhidi ya Club Africain walianzisha mpira kwa taratibu kutoka kwa Diarra kwenda kwa mabeki wake wakati. Wao wenyewe walipiga pasi zaidi ya tatu. Hapa unatakiwa kujiuliza swali hilo moja.
Kwa nini?
Poland dhidi ya Argentina. Poland walianzisha mpira kwa kupiga ndefu kutokea kwa golikipa, huku Argentina wakianzia chini kwa golikipa wao. Hapa napo swali ni lile lile.
Kwa nini?
Ukishajua timu inaanzishaje mpira, utajua mikimbio na nafasi ya mchezaji mmoja mmoja na kuhakikisha anasaidia timu kumiliki mpira. Utajua mikimbio ya kiungo wa ulinzi katika kuutoa mpira kutoka ukanda wa chini kwenda wa kati na wa mwisho. Hapo ndipo utakapojua timu ina ubora wapi ikiwa na mpira. Ukiweza kutazama kwa makini hatua hii, basi hatua inayofuata lazima utaielewa.
Nne, tazama jinsi timu inavyojilinda katika maeneo yote ya uwanja.
Jiulize, je, wapinzani wanakabaje? Kila kocha ana jinsi ya kukaba wapinzani wake. Kuna wale wanaotazama ukanda, kwa maana kuwaacha wapinzani wafike ukanda fulani ndipo waanze kuwakaba. Wengine huwakaba juu na wengine huwakabia kwenye boksi lao. Hapo ndipo kuna misamiati kama low block, middle block na high block, yaani high pressing. Simba ya Pablo Franco Martins ilikuwa inakabia juu kwa kupress kwa nguvu. Katika mechi ya Poland dhidi ya Argentina, Poland walikuwa wakikabia middle block kwa kuelekea low block. Kocha kama Jose Mourinho yeye husifika kwa kupaki basi, maana yake hukabia low block. Mechi ya Liverpool na Barca pale Anfield, Liver walifanya pressing ya ajabu, pressing ya kupokonya mipira na kushambulia wakiwa katika maeneo yote ya uwanja. Kumbuka kila kinachofanyika ya kupasa ujiulize swali moja.
Why? Kwa nini?
Kwa mfano, kuna timu zingine wapinzani wakiwa na mpira kwa golikipa wao huwa hawapress, bali pressing huanza pindi kipa akiupiga mpira kwa beki wa kati au beki wa kati akiupiga kwa beki wa pembeni. Hapo ndipo utakapoona wanaenda kupress. Lazima ujiulize swali.
Kwa nini?
Build up ndio hatua ya kwanza katika kutengeneza balance ya timu, kwa maana kushambulia na kujipa tahadhari ya kiulinzi, kwa kuwa timu haitakiwi kupoteza umbo lake la kiulinzi.
Hatua ya tano, jitahidi kutazama njia za mipira.
Njia za mpira zitakupa kutambua falsafa ya kocha. Tazama aina ya pasi zinazopigwa. Hapo utatambua, je, ni direct football au total football. Je, timu inapiga pasi nyingi kila eneo na kila mchezaji yuko comfortable, yaani hana wasiwasi? Basi hiyo ni tic-tac. Tazama, je, timu humlazimisha mpinzani kubaki chini muda wote? Basi hiyo ni gegenpressing. Tambua ni eneo gani la uwanja mpira hufika mara nyingi zaidi. Hapo ndipo kituo muhimu cha mbinu za timu fulani. Playing patterns ndio eneo muhimu zaidi kwa kila kocha, na wengi huchukua 70% ya mazoezi yao. Playing patterns ndio alama na kitambulisho cha kocha, hivyo kila siku lazima aifanyie kazi kwa kuingiza kwa wachezaji wake, kisha kuona kama wanaifuata kwa utimamu mkubwa. Katika jicho la kiufundi unatakiwa kuzibaini patterns za kiuchezaji kwa kila mechi, kwa kila timu.
Sita, tazama vipindi vya mpito.
Mpira wa miguu ni jumla ya matukio mawili, kuwa na mpira na bila mpira. Timu moja ikiwa na mpira, automatiki nyingine inakuwa haina. Timu bora ni ile inayotumia vipindi vya katikati ya kuwa na mpira na vipindi bila mpira. Hivi ni vipindi vya mpito, kwa maana timu moja hufanya nini kuzuia timu fulani isikae na mpira kwa muda mrefu, lakini pia timu nyingine nayo hufanyeje ili kuendelea kuwa na mpira. Timu iliyo haraka ikiwa na mpira au bila mpira ndiyo timu bora zaidi duniani. Jicho la kiufundi linatakiwa kujua na kubaini juhudi za kila timu katika vipindi vyote vitatu, yaani wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira na katika vipindi vya mpito. Kuna baadhi ya timu ni nzuri zikiwa hazina mpira kuliko zikiwa na mpira. Hii ndio ilikuwa Simba ya Pablo, yaani itakufunga sekunde chache baada ya kukupora mpira kuliko muda mrefu ikiwa na mpira. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya hatua hii.
Relax.
Kama huelewi vitu hivi, relax. Muda si mrefu SoccerData tutazindua kitabu chetu cha kwanza ambacho kitachimba mambo mengi kuhusiana na vipindi vya mpito katika mpira.
Je, kikikamilika upo tayari kukinunua? Saba, usishangilie, kuwa nje ya hisia.
Huwezi kutazama mechi kiufundi huku unapiga makelele. Eti Boko akikosa goli la wazi unatukana. Kutazama kiufundi kunahitaji utulivu na concentration. Hapa namaanisha achana na hisia ulizonazo, akili yako ikubali kuutumikia ufundi. Binafsi naweza kukuthibitishia hili. Mechi nikiitazama kihisia najikuta sielewi kitu, kwa sababu jicho langu litakuwa kwa yule mwenye mpira na kufurahia mema yote. Hapo ndipo jicho la ubongo hushindwa kuskani maeneo mengine ya uwanja kujua ni nini kinaendelea. Nikwambie kitu, mpira ni sayansi ngumu kidogo, inahitaji utulivu. Huwezi kuielewa kama una shughuli zingine unazifanya wakati wa kutazama mechi. Kuwa mkavu, hisia kali zinaweza kukufanya usahau dhamira yako. Jipime leo kwa kukontrol hisia zako ndani ya dakika 90. Usitukane wala kupiga makelele. Concentrate muda wote. Utaniambia chini kwenye comment, je, inawezekana?
Nane, jaribu kuwa wa katikati.
Katika kitu ambacho kinaumiza moyo ni kuwa katikati. Kwa uzoefu nilionao kama mchambuzi, yatosha kukwambia kuwa ni kazi ngumu sana na inaumiza.
Acha nikupe ushuhuda.
Wangapi huwa wanatukana hapa kwenye comment?
Utasikia wewe ni kolo kabisa.
Katika uchambuzi unaofuata utaona tena comment.
Nilijua tu wewe jamani utopolo. Umejificha kwa muda mrefu.
Unadhani ni kwa nini kila mmoja ana maoni yake kwenye hili? Sema ukweli, mimi kama wewe, unadhani nashabikia timu gani? Hii ndio dalili ya kwanza ya kuwa katikati. Yaani mchezaji wa timu pinzani utazame mchango wake na ubora wake bila kuathiriwa na mawazo yako ya awali ya mahaba ulionayo kwa timu yako. Narudia tena, kuwa katikati kuna maumivu makali na wanaoshindwa ndio huitwa wachambuzi wa mchongo. Je, bado una nia ya kutazama mechi kiufundi? Basi kubali kuumia kwa kukaa katikati.
Hatua ya 9 na muhimu ni kuwa na taswira ya ukocha.
Jivishe vazi la ukocha, kisha kila kinachotokea jiulize swali moja.
Kwa nini?
Na ungekuwa wewe ndio kocha, jiulize ungefanya nini? Hii itakusaidia katika vipindi vya kufanya mabadiliko. Si unajua makocha wengi hulaumiwa kwa kuchelewa kufanya mabadiliko au kuwahi kufanya mabadiliko? Ghana dhidi ya Ureno, kocha alimtoa Kudus, kisha eneo la kati la Ghana likafa kabisa. Kuwa na vazi la ukocha akilini litakusaidia sana kumeza akili za kocha na kujua hatua anayoenda kuchukua dakika chache baadaye. Huwezi kuwa na taswira ya ukocha kama humjui kocha husika. Yaani kama unataka kuijua Simba, basi hakikisha unamjua vizuri Juma Mgunda. Ana tabia gani za nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo nakushauri ni vyema kumjua kocha husika kiufundi, kisha cheki game, utaelewa zaidi. Hayo yote ni 9.
10, zijue sheria 17 za mchezo.
Huu ndio msingi wa yote. Kujua sheria za mpira zinakupa kitu cha ziada katika dunia ambayo mpira unahusisha mambo mengi. Mwisho kabisa nimalize kwa kukuomba wewe, mdau wa SoccerData, kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ili tupate madini bora zaidi na mengi. Changia sasa kwa namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana na SoccerData kupitia namba hizo hizo. Niambie, wewe unazimudu vizuri hatua ngapi kati ya hizi? Kama huna hata moja, basi nakushauri baki na SoccerData. Baada ya miezi 3 utakuwa fundi. Na kama unajua 5 hadi 7, basi hongera, una dalili nzuri. Ili zikamilike, na wewe nakushauri ubaki hapa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.